Ni matumaini yangu ya kwamba upo salama salimini, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya mwkwk TV, katika hali ya kutufuatilia kwenye habari zetu za kila siku. Manaibu wa majimbo ya Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliochaguliwa kutoka Uvira na tarafa la Fizi kwa misheni ya kusuluhisha ili kuleta amani katika jamii hiyo Alhamisi Julai 4 mwaka 2024 katika eneo la tarafa la Fizi. Shughuli hiyo ilifanyika katika ofisi ya kiongozi wa tarafa la Fizi huko katika maeneo hayo iliyoshiriki katika mfumo huo wa mabadilishano ya mashirika za kiraia, viongozi wa kijamii, viongozi wa vikundi vya wenyeji wenye kumiliki silaha pamoja na mamlaka za mitaa. Mwisho wa mabadilishano hayo, wa mashirika za kiraia walikubaliana kwamba hakuna mzozo baina ya jamii huko tarafani Fizi, bali ni mifarakano kati ya makundi ya wenyeji wenye kumiliki silaha inayoitwa Wazalendo. Hivi ndivyo mapendekezo yalivyotolewa kwa viongozi wa makundi hayo ya wenyeji wenye kumiliki silaha, kwa maana wanatakiwa kuleta na kuimarisha amani katika tarafa hizo mbili, tarafa ya Uvira na tarafa la Fizi. Katika mazungumzo hayo, kiongozi wa Wamajimaji Wazalendo katika maeneo ya tarafa la Fizi Bwana William Yakutumba alipokuwa katika mazungumzo hayo, amezungumza mbele ya washiriki hao ya kwamba yeye hawezi akakubali chochote mazungumzo yoyote isipokuwa yale makundi yote ambayo yanayomiliki silaha kama vile Biloze Bishambuke, Gumino Twirwaneho na makundi mengine ambayo yanakuwa yakimiliki silaha katika eneo hilo la tarafa la Fizi wanatakiwa kutumika na kuchunga raia chini ya mamlaka yake yeye kama vile kiongozi William Yakutumba. Lakini William Yakutumba katika kuzungumza hayo, yengine makundi zenye kumiliki silaha wakubaliana na swala hilo la kusema kwamba watumike katika maeneo hayo wakiwa chini ya mamlaka ya kiongozi huyo wa Majimaji Wazalendo William Yakutumba. Nikiripoti kwa niaba ya mwkwk TV, endelea pamoja nasi, usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya mwkwk TV ili upate kuwa kwanza kila wakati kupata vitu vyetu vipya. Asante kwa muda wako, alamsiki.